Kwa Bwana kwa sababu siku ya leo ambayo ni siku ya maana sana katika maisha yetu wa Kristo, ambaye ulikubali kufa msalabani ili tukaweza kupata uzima. Tunakushukuru kwa kutupatia nafasi na ili tukaweza kukusanyika mahali hapa Bwana na Mungu wetu, as we celebrate this Good Friday, as we celebrate Jehovah King of all the glory, that you took our sins, dear Father, and our transgression, so that we may be your sons and daughters, and so that we may be heirs of the kingdom of God. Na sasa siku ya leo Bwana, tuomba ya kwamba ukanena na nafsi zetu tunapojikumbusha kuangikwa kwako msalabani, ya kwamba Jehova Mungu wa Israeli itapata maana katika na maisha yetu, itapata maana katika maisha yetu ya kiroho na katika kila jambo ambalo tunalifanya. Tunaomba ya kwamba siku ya leo that it will make sense so that Jehovah Lord we shall glorify and honor your holy name. Therefore we release ourselves unto the Holy Spirit of God. May you speak unto us. For this is our prayer of faith through Jesus Christ our Lord and our Savior. Amen. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka asubuhi ya leo, ninamfurahia Bwana. Neema yake yanitosha. Ubari huu nimemuona hata wakati huu ambao tunaosherehekea kufa kwa Yesu msalabani, na hii ndiyo kifo moja tu ambaye huwa tunasherehekea. Ingine yote huwa tunaomboleza, but we celebrate, and this is why wakati mwingine wowote mtu yeyote katika familia zetu akiondoka, wengi huwa tunaandika katika mitandao na tunasema a dark day, a dark evening, a dark night. Lakini hii ya Yesu Kristo, hata wakati alipokufa, lile jina mwafaka ambalo lilipatikana ni kwamba it is a Good Friday. Praise be to God. Kwa hivyo kifo chake hakikuwa kifo cha kawaida. Kifo cha kawaida huwa kinafanya mambo yawe mazito. Kifo cha kawaida kinafanya tuomboleze. Lakini kifo cha Yesu Kristo, kwa maana hakikuwa kifo cha kawaida, kikawa ni kifo cha kusherehekea. Ni kwa maana alichukua kifo chetu akakipeleka msalabani. Kama hangekufa msalabani, mimi na wewe tungefaa kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na siku ya leo katika siku hii ya maana sana, ile topic ambaye ningetaka tuongeleshane, na ni kabla nitaje hiyo, ni vizuri kusema ya kwamba this day or this season, the Easter season, is the most important season in a Christian's life. Huwa tunatilia maanani sana Krismasi, na sisemi ni vibaya, lakini imagine kama Yesu angezaliwa na akose kufa, haingekuwa tungepata Ukristo. Lakini kwa sababu ya kufa kwake siku ya leo, ndiposa sisi tunajiita Wakristo. So the most important season in a Christian life is this that we are celebrating now. Kwa sababu kama Yesu hangekufa, hatungekuwa na maana ya kuitwa Wakristo. Na kwa hivyo ningetaka tu kuongea topic ambaye nimeita exchange at the cross. Exchange at the cross. Kuna mambo ambayo tulibadilishiwa. Kuna mambo ambayo Yesu alibadilisha pale msalabani, akatuchukulia moja akatupatia lingine. Na kwa hivyo ni siku ya maana sana that we got some exchange, some transactions went on at the cross. Kuna transactions zilifanyika, kuna gharama ilifanyika mahali pale. For any transaction to happen, hata tukienda madukani na mahali tunanunua vitu za dhamana na za maana katika maisha yetu, huwa tunapeana pesa, tunapatiwa hicho ambacho umekihitaji. And therefore today there is a transaction that is happening at the cross of Jesus Christ. Patia neighbor high five, mwambie there is a transaction. And it will bring an exchange. Kuna kitu tutapeleka nyumbani siku ya leo tunapotoka mahali hapa. Kuna mambo mema, kuna mambo ya muhimu ambayo tutaenda nayo nyumbani. Na kabla nitaje machache tu kwa maandiko ambayo tumesomewa, alafu tuangalie the exchange that happened. Ni vizuri kusema ya kwamba Yesu alipokuja katika huu ulimwengu, na nimewahi taja haya tena, ni kwamba he came in three different offices. The first office that Jesus came to represent in this world, he came as a king. Praise be to God. Na ndiposa hata tukiongea na hata tukishuhudia huwa tunasema ni mwathani, ni mfalme.
He is a king over my life. He is the Lord over my life. Ndiposa huwa tunamuita the Lord in our lives. He came as a king. But one thing that I would like to remind ourselves is that even before his death, he was still a king. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hata wakati alizaliwa, wale ambao walitembea wakienda kuona mahali Yesu amezaliwa na wakawa wamebeba vipawa za nguvu sana, mmoja wao alibeba kipawa ambacho kilipewa mfalme. Na wakati Herode alisikia maneno hayo, akasikia kuna mfalme amezaliwa, hata yeye akashtuka, because Jesus was a king. Even before he died, he was born a king over our lives. And I pray that we shall maintain him to be a king over our lives. But nikasema ya kwamba hata kabla akufe bado alikuwa anatamalaki. Praise be to God. So it did not require him to die to become Lord of our lives. The second office ambaye Yesu alikuja kurepresent katika maisha haya wakati alipozaliwa, he came as a great high priest. Kuhani mkuu. Yesu alikuja kama kuhani mkuu, na hayo angeweza kufanya hata kabla hajafa. Alikuja kama kuhani, na ndiposa wakati alipokuwa hapa ulimwenguni kama kuhani alitekeleza kazi ya kuhani. He did not require to die for him to become a great high priest. Even when he was in the world, he performed miracles, he healed people, he did a lot as a great high priest. Therefore, he did not require to die for him to represent us in the kingdom of God. Kwake kutuombea na kutufanyia mambo mengine ambayo alitenda, hakuhitaji kufa. But he remained to be the great high priest. Even today, he is our great high priest. But the third and the last, he came as an atoning lamb. Praise be to God. He came as an atoning lamb. He came to atone our sins. Na ukiangalia wakati wa the Old Testament, ilikuwa inafanyika. We had to atone our sins. Na kwa hivyo kila wakati ukitenda dhambi, ulikuwa unachukua mwana-kondoo unapelekea kuhani, alafu huyo mwana-kondoo akichinjwa, na tulisoma haya kwa CLE, akichomwa wakati moshi ukielekea juu, walikuwa wanaamini ya kwamba sadaka yangu imekubalika. And therefore there was that atonement. Lakini ilikuwa inafanyika kila wakati ukitenda dhambi unapeleka mwana kondoo. Kila wakati ukitenda dhambi unachukua kondoo unapelekea kuhani ili anaweza kukuombea usamehewe dhambi. Kwa hivyo ningetaka, by the way, you imagine ungekuwa umepeleka mbuzi ngapi ama kondoo ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Tungeisha, tungeangamia kwa dhambi. Kwa sababu kondoo zingine ambazo tungehitajika, umetenda dhambi leo, umeitishwa kondoo, na pengine ulikuwa na mbili tu kwako, ukatenda dhambi tena afternoon, upeleke ingine. Wengine tungekuwa maskini, wengine hata tungeweza kukombolewa. Ni kwa sababu kulihitajika wewe mwenyewe upeleke kondoo ndio uweze kusamehewa dhambi. But Jesus came as an atoning sacrifice, as an atoning lamb. Na hapa ndipo nikasema ya kwamba zingine zote zingewezekana hata kabla hajakufa, but for him to become an atoning lamb, kama venye hao kondoo walikuwa wanachinjwa na wale kuhani, wakikufa, wakichomwa, wakikuliwa kama nyama na moshi ukienda mbinguni, inasemekana tumesamehewa dhambi. And therefore Jesus came to represent this. Na wakati alipokuja, alikuja akafanya kazi moja ya muhimu na akaifanya mara moja. Badala ya kuwa unaitishwa kondoo kila wakati, Yesu akajitoa kama mwana kondoo, akabeba dhambi zetu, akazichukua mara moja tu. Na ndiposa siku ya leo hauambiwi na chairman hapa kila wakati ukitenda dhambi ulete mwana kondoo ndio mchungaji wetu Muhinyi akuombee. Ni kwa sababu mwana kondoo wa Mungu alichukua dhambi zetu zote. Praise be to God.
Na kwa hivyo siku ya leo ni siku ya maana sana, kwa sababu siku ya leo ndiyo Yesu alijitoa as that atoning lamb azichukue dhambi zetu. Na hiyo ilifanyika katika msalaba, na hapo ndipo alipojitoa, na huo msalaba ukawa kitu ambacho ninaita one and all sufficient sacrifice. Praise be to God. One and all sufficient. Hatuhitaji zingine za kando, hatuhitaji mbuzi zingine, hatuhitaji kondoo zingine, because Jesus mwenye anasulubiwa siku ya leo, he is one and all sufficient. Niguzie neighbor mwambie one and all sufficient. Kwa hivyo hata ukijaribu kujitafutia njia zingine za kukombolewa ni za bure. One and all sufficient ni Yesu Kristo, na ndiposa huwa tuna celebrate hii siku moja ambaye ni ya muhimu sana, na hata tunakuja kanisani, hata ikifika siku ya Monday ndio wakati tutakuwa tuna celebrate kufufuka kwa Yesu Kristo. Hatunge celebrate kama hangekufa. Praise be to God. That is Monday and Sunday, the Easter Sunday. Na tunaenda kucelebrate hata Monday. And therefore Jesus presented himself, this atoning lamb, as a sacrifice that is preferred forever. Hakuna sacrifice ingine hata kwa Biblia imewahi tolewa that is preferred forever. Hizo zingine zote ni ya wakati mmoja. It is a one-off sacrifice. Lakini hii ya Yesu tunaicelebrate, tunaifurahia kila siku, na tunafurahia ya kwamba it is a sacrifice that was given to atone our sins forever. Praise be to God. Jambo lingine ningetaka kutaja ni kwamba at the cross that we are celebrating today, at the cross of Jesus Christ ambaye tunaiweka pale, na huwa tunasema sana sana ni vizuri kutaja hii ya kwamba msalaba ambaye tunaweka pale katika kanisa letu wa Presbyterian ni msalaba ambaye tunaita an empty cross. Hatuweki Yesu hapo kwa hiyo msalaba kwa sababu tunaamini ya kwamba he conquered the cross, he conquered death. Na ndiposa hata pale hatuweki Yesu akiwa amesulubiwa, hata ile tunaweka kwa jeneza, na sio vizuri kutaja hivyo sana, lakini hata ile tunaweka kwa jeneza kama Presbyterians haikuwagi na Yesu, because we believe in an empty cross, because Jesus conquered the cross. Praise be to God. And he conquered everything. Yote ambaye yalikuwa yametulemea. Na ndiposa kabla tu aweze kufa alisema it is finished. Yote yameisha, because he is a conqueror. And this is why the Bible says that them that believe in him, they are more than conquerors, because we believe in a Jesus who conquered. Nitaje tu mawili matatu hapa katika Isaiah ya kwamba na tulisomewa kutoka Isaiah 53 verses 3 to 6, but I just want to talk about verses 5. But he was pierced, verses 5. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace upon him. The punishment. Na hiyo ndio ningetaka tuelewe vizuri sana. The punishment ambaye Yesu alipokea, it is I and you who were supposed to be punished because of our sins. But Jesus voluntarily went to the cross so that he can be punished, so that he can be severely punished instead of us. Praise be to God. Mimi nilifaa kuchapwa, ulifaa kuchapwa kwa sababu ya dhambi zako, but Jesus voluntarily took himself to the cross, aende akauawe. Upendo kama huu hakuna mahali pengine unaweza ukapatikana. Hakuna mwingine anaweza jipeleka aende akaadhibiwe kwa ajili yako. So Jesus received our punishment, and therefore, brethren, I want to say this with a lot of authority that we are not supposed to receive any other punishment, kwa sababu Yesu alichukua punishment yetu akaadhibiwa kwa niaba yetu, na ndio tusiweze kuadhibiwa tena, either tukiwa hapa ulimwenguni na hata siku ya kiyama ikifika hatutaadhibiwa, if at all we believe in him who died at the cross. Praise be to God.
He took our punishment. Hata ile ambaye ilikuwa ni punishment ambaye tungeipata ya kuenda katika moto wa milele, Jesus took our punishment at the cross, and therefore we are free to worship our God, and therefore we are free to glorify our God. We got and we received the freedom. Na ndiposa unapata ya kwamba kwa sababu Yesu alichukua adhabu yetu, ndiposa milango ikafunguka tuweze kufika kukaribia Bwana. Kama ingekuwa ni kitambo, hata kukaribia hapa kwenye madhabahu, hata kujiombea haiko inakubalika. But when Jesus died at the cross, the Bible says, because he was taking our punishment to open doors so that we can access God, alipofika pale msalabani, hata ile pasia ikapasuka. Praise be to God. Pasia ilipopasuka ikatupatia idhini ya kumkaribia Mungu, ikatupatia idhini ya kumwabudu Mungu, ikatupatia idhini ya kufika kwenye madhabahu. Wakati ule kabla Yesu hajauawa na pasia haijakatika, haungekubaliwa kufika hapa kwenye madhabahu. Hapa kulikuwa kuna kuja tu the high priest peke yake. But now, because of the death of Jesus at the cross, hapo ndipo punishment yetu ikachukuliwa. Na ikasema nini? When he took our punishment, the same verse 6, he brought us peace. Praise be to God. Because he received our punishment, therefore we can live at peace. Therefore we can do whatever we are doing at peace. Unakuwa na amani kwa sababu Yesu ameshachukua ile ambaye ungepatiwa, ile punishment ambayo ulifaa kupatiwa. And therefore we should boast, we should stand shoulder high, knowing that we are living at peace because the Lord our God has taken our punishment. Kwa hivyo hautakaa ukijiuliza kutakuwaje kesho, kwa sababu punishment imechukuliwa na Yesu, and instead he has given us his peace that surpasses human understanding. Na ingine anaendelea anasema, and by his wounds we are healed. Sitaki kuendelea na hiyo sana kwa sababu tutaipata tukiendelea hapa mbele. We all like sheep has gone astray, and this is the reason why Jesus went to the cross, so that he can take our punishment, because I and you are already gone astray. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye anaweza simama hapa akajigamba akasema mimi niko sawa. Hakuna mwenye anaweza jigamba akasema mimi niko sawa, sina dhambi. And this is why Jesus went to the cross, because we have already gone astray and we have turned against the ways of God. And this is why Jesus is being taken to the cross today, so that he can bring us back to the fold. In John, a few important things ambazo ningetaka kutaja siku ya leo. One, ni kwamba Yesu akabebeshwa msalaba wake yeye mwenyewe. You see the punishment. Anabeba msalaba yeye mwenyewe, aubebe huo msalaba aende akasulubiwe. Na sio kubeba tu, ni kwamba hata alipokuwa anabeba hakusulubishwa inside the city. He was taken out of the city. Na hapo ndipo ya kwamba tunaona kwamba kwa sababu ya kupelekwa nje ya jiji, alipelekwa huko nje ya jiji so that he can receive or carry our curse. Na sitaki kuendelea na hiyo sana, tutaipata mahali. Kwa hivyo alipelekwa nje kwa sababu alikuwa abebe laana yetu. Na ndiposa siku ya leo ningetaka kusema hapa katika madhabahu haya ya kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye anamwamini Mungu ambaye amelaaniwa. Praise be to God. Wakati mwingine huwa tunakaa ni kama watu ambao hawajielewi vizuri. Ukienda huko ukianza kuhubiriwa injili ya kuambiwa venye uko na laana, sijui unafaa kupeleka nini, sijui unaitishwa sadaka ya nini, ati ndio laana yako iondolewe. It is good, brethren, to say that our curse was taken away by this all-sufficient sacrifice that was given by Jesus Christ. We are not cursed. Praise be to God.
When you believe in God, na ningetaka uamini hivyo hata tunapotoka hapa siku ya leo, ya kwamba you are not cursed, haujalaaniwa kwa njia yoyote, kwa sababu laana yetu ilibebwa na Yesu Kristo. Hatujalaaniwa tena. Praise be to God. Verses 24. Verses 24. Sina muda wa kuenda katika kila verse, but I'm just picking where I want us to see some important things. In verse 24, it says, wakati walipokuwa wale askari wameenda kumsulubisha Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba wakafika mahali wakaambiana, hata kama hawakuwa wacha Mungu, ikafika mahali wakaambiana, let us not tear his cloak. Kuna ile kanzu ambayo Yesu alikuwa anatumia, na kwa hivyo wakaambiana, chenye tutafanya, nguo tumegawana, kila mtu amechukua zake, lakini ile kanzu ambaye Yesu alikuwa anatumia kwa ibada, wakasema hii hatutailarua, hatutaikata, let us cast some votes. Mwenye atachukua ile lota ambaye itasema aende nayo, badala ya tuilarue, huyo ndiye ataibeba. Ningetaka kusema nini hapo? Ni kwa sababu ningetaka tuelewe vizuri ya kwamba they are the most important things during this season. Na kwa hivyo ni kazi yako, ni jukumu lako na langu kujua what is important in the death of Jesus Christ. Praise be to God. Because sometimes we rush for the less important things. Tunaikimbilia mambo yasiyo ya umuhimu, tunaacha yale yaliyo ya umuhimu. Hawa ambao walikaribia Yesu wakati wa kufa walikuwa na nafasi ya kupokea wokovu, but wao walionelea kitu cha maana kwanza ni nguo. Tugayane nguo. Praise be to God. Nguo ni mzuri hata za Yesu, kwa sababu nguo za mfalme ni nzuri. Hata ukipewa saa hii nguo ya mfalme uvae utahisi vizuri, lakini utaivaa kwa muda upi? Hautaivaa milele. So these soldiers hawakuweza kufanya kauli ambaye itawasaidia. Na ni ombi langu ya kwamba siku ya leo, as we celebrate this Good Friday through Sunday, as we celebrate the Easter Sunday, I pray that the Lord will help us to make a wise choice. Praise be to God. That you may make a wise choice. Uchukue kile kitu ambacho ni cha maana. Lakini hii yote ilifanyika so that there'll be a fulfilled prophecy ambaye ilikuwa inasema watagawana nguo za Yesu. May the Lord help us that we will not fulfill those prophecies ambazo hazitatusaidia kufika katika ufalme wa mbinguni. That we may not fulfill those prophecies ambazo hazitatuwezesha kuurithi ufalme wa mbinguni kama venye walifanya hapa. Mungu atusaidie sisi tusifanye hayo, tufanye kama yule criminal mmoja ambaye walisulubishwa pamoja na Yesu na akamwambia unikumbuke. May the Lord help us that today that we shall make a wise decision and we tell Jesus, remember me when you get to paradise. Praise be to God. All the other things will come to an end. But if we are remembered and we get to paradise together with Jesus, tutaurithi ufalme huo wa mbinguni. Let me now, because of time, mention about seven exchange. Seven exchange ambazo zilipatikana pale msalabani siku hii ya leo, ambayo Yesu Kristo alipokufa msalabani, kuna yale tulikuwa tumejibebea, lakini Yesu akatubadilishia. Ya kwanza is that he exchanged or he gave us righteousness instead of sin. Akatupatia utakatifu. Na kama ambavyo tumeona in the book of Isaiah, tulikuwa watu ambao we are already astray from the will of God. We are taking the long route. But Jesus, in his death, he exchanged our sins for righteousness. And therefore, my brothers and sisters, may the Lord help us that we will not continue in sin, but we receive the righteousness of God. Kwa sababu alipodungwa kwa ule pale katika mbavu zake, kwa ule mkuki, alipodungwa damu iliyotoka pale ilitoka ili iweze kutusafisha. Praise be to God.
Na ndiposa mambo haya lazima yangefanyika, lazima angedungwa damu iweze kububujika, kwa sababu ishara ya damu kububujika ni kusafisha. Na Biblia inasema ya kwamba alibubujika damu na maji. Damu ina ishara ya kuosha, ya kuleta utakatifu. Maji yana ishara ya kuosha. Kwa hivyo kupitia kudungwa kwa mkuki alibubujika damu na maji ili iweze kuleta utakatifu. Praise be to God. In the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Kindly media team, you can give us that. 2 Corinthians 5:21. Tuone venye Yesu alibadilisha dhambi zetu kwa utakatifu. Inasema hivi: God made him who had no sin, hakuwa na dhambi yeyote, to be sin. Not only to carry sin, he was made to be sin. Akafanyika dhambi zile zote ambazo tunazitenda, zile dhambi zote ambazo tumezibeba. Yesu hakufanywa tu abebe dhambi, alifanywa awe dhambi. He was made to be sin for us, on our behalf. He was made to be sin so that in him we might become the righteousness of God. Praise be to God. So an exchange. Yesu anachukuliwa, anafanywa dhambi, ndio na wewe uchukuliwe, uletwe pande hii nyingine, ufanyike mtakatifu. There was an exchange at the cross. Ndio tutolewe pande yetu ya dhambi, Yesu afanyike dhambi na sisi tuletwe pande ya utakatifu. Brethren, tupiganie huu utakatifu. Tusimamie huu utakatifu, because it was a great exchange. It was a transaction that happened at the cross. Wakati Yesu anatolewa pande yake ya utakatifu, anapelekwa upande wa dhambi, ndio na wewe uondolewe upande wa dhambi, upelekwe upande wa utakatifu. This is such a great love. Na ndiposa hata neno ambalo tulisomewa la muongozo, for God so loved the world. It is because of that love that this transaction happened. Yesu akatolewa upande wake na wewe ukapelekwa mahali pale, so that you will not perish but have eternal life. The second transaction, the second exchange that happened is that Jesus gave us life instead of death. Venye tu alipelekwa kufa msalabani na anapelekwa kuuawa nje ya jiji, Yesu akaenda kufa ili sisi tuweze kupata uzima wa milele. Na ndiposa hata hapa ambaye tumewekewa hapa nasema whoever believes, whoever, we are all counted in, whoever believes will not die but have eternal life. His death was an exchange. He took our death and he died on our behalf. Na kwa hivyo Wakristo, kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani, hatutakufa tena, tutatamalaki hata baada ya kifo cha ulimwengu, kutoka ulimwengu huu. Kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo, sisi wenyewe tutaishi milele, tutaishi pamoja na Bwana katika ufalme wake. Romans 6:22 and 23. I want us to see the exchange that happens after we were given life instead of death. Verses 22 says, but now that you have been set free from sin and have become slaves of God, the benefit you reap leads to the holiness, and the result is eternal life. See, hapo kuna life. Eternal life. The benefit will be eternal life. The benefit that we are receiving today, instead of death, is eternal life. Verse 23. The benefit that we are receiving instead of death is eternal life. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. The wages of sin, the sins that we had committed, the sins that we commit every day, the wages is death. But instead of dying, a transaction happened at the cross. An exchange happened at the cross. Mtu mwenye amefanya dhambi, badala ya achukuliwe, asurubishwe msalabani, afanyiwe ile punishment ambaye alifaa kupewa, an exchange happened. Ukatolewa upande wa kufa, ukapelekwa upande wa uhai. Praise be to God. The gift of God.
That he gave a day like today as we celebrate this Good Friday. The benefit that we are reaping today is that we are receiving life instead of the death that we deserved. Actually, we deserved death. But now Jesus voluntarily gave himself to die so that we may receive life, and not only life, but eternal life. Number three, another exchange that happened is that we received a blessing instead of curse. I had mentioned this. Blessing instead of the curse. Na ndiposa Yesu alipelekwa nje ya jiji to be seen as a curse. Alipelekwa kama laana. Wale ambao walikuwa wamelaaniwa ndio walikuwa wanafukuzwa nje ya jiji. Hakuna mtu alikuwa anakubali kuitanishwa na wao. Hakuna aliyekubali hata kutembea pamoja na wao because of that curse ambaye tulikuwa tumebeba kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu akatolewa nje ya jiji ndio sisi tuingie ndani ya ufalme. Praise be to God. Na ndiposa siku ya leo tunakiri ya kwamba sisi ni wa ufalme wa Mungu kwa sababu Yesu alitolewa nje as a curse, akatolewa nje kama aliyelaaniwa, ndio na sisi an exchange ifanyike, sisi tuingie ndani. Na ndiposa siku ya leo tunakiri ya kwamba sisi ni wa ufalme, ufalme ambao ni wa milele, ufalme ambao tutafurahia tukiwa hapa duniani na hata tutakapofika katika ufalme huo wa mbinguni. Galatians 3:13 to 14. Galatians 3:13 to 14. I want us to see the exchange that happened. Christ redeemed us from the curse. In the cross or at the cross, Jesus redeemed us from our curse. We were supposed to be cursed, but he redeemed us from that curse. That curse of the law, that curse that was supposed to remain over us. Na ndiposa imeandikwa akasema, cursed is everyone who is hung on a pole. So we were supposed to be hanged because of our sins, but Jesus became a curse on our behalf. Situpigie Bwana makofi kwa haya. He became a curse on our behalf. Akakubali, na alikuwa na nguvu zote, alikuwa na uweza wote, alikuwa angeweza kusema sitauawa, lakini akakubali kupelekwa msalabani on our behalf so that we may receive a blessing. And therefore, brethren, I came to assure you today that we are blessed of the Lord. And because of that death at the cross, we are blessed. An exchange happened that we stopped to be called accursed and we started being called blessed of the Lord. Verse 14, ndio tutoke hapo. He redeemed us in order that the blessing given to Abraham might become or might come to the Gentiles through Christ Jesus, so that by faith we might receive the promise of the Holy Spirit. We were redeemed at the cross. And because of that redemption, we became partakers of the blessings that were promised to our father Abraham. Tukawa sisi hata kama hatukuwa watoto wa Abrahamu, hata kama kungehesabiwa pengine haugepatikana in the lineage of Abraham, but by faith we were redeemed so that we can receive the blessings of Abraham. And something very important, pale akimalizia anasema, so that by faith we might receive the promise of the Holy Spirit. Praise be to God. You know, Jesus before dying or before ascending, he said that I will not leave you alone, but I will leave you with a helper. I will not leave you as orphans, but I will leave you with a helper. That is the Holy Spirit. This is why this transaction was happening. This is why this exchange was happening, so that we can have the light to receive the promises of the Holy Spirit, to receive the gifts of the Holy Spirit. A transaction had to undergo. Somebody had to pay for that. And this was Jesus, because nothing else would have paid for that. Nothing else would have paid for our curse apart from the blood of Jesus Christ. And this is why this transaction happened, so that we can receive the blessing of God. Number four, the fourth transaction, the fourth exchange That happened is that we received abundance instead of poverty. Wakati Yesu alipokuwa anasulubiwa, misumari iliwekwa kwa mikono yake. Na iliwekwa kwa mikono yake kwa nini? They would have nailed any other part, but they nailed the heart because a prophecy was to be fulfilled. And remember that the Bible says that he trains our hearts on how to make wealth. Na ndiposa hiyo mikono ya Yesu ikadungwa kwa misumari so that we can be able to receive abundance. Kwa hivyo Yesu hakukufa tu kwa sababu ya ufalme wa mbinguni, alikufa ndio hata tukiwa hapa ulimwenguni tukaweza kuishi maisha mazuri, na ndiposa mikono yetu, kazi ya mikono yetu ikabarikiwa kupitia misumari iliyodungwa katika mikono ya Yesu Kristo. Praise be to God. We receive abundance through the piercing, through the nails in his palms. We receive abundance, and therefore it is good to know that through the death of Jesus Christ we are not poor, whether spiritually or even physically. We are not poor because Jesus died so that he can take our poverty and give us abundance. Praise be to God. We are not poor. We are blessed. We are rich because the blood of Jesus Christ brings wealth. 2 Corinthians 8:9. 2 Corinthians 8:9. 2 Corinthians chapter 8 verses 9. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake, for your sake, he became poor, so that you through his poverty might become rich. Through the poverty that Jesus received at the cross, akaaibishwa mpaka akavuliwa nguo, kufanywa maskini sana. Through that poverty akatufanya sisi tuwe matajiri. Na kwa hivyo ni vyema wapendwa kujua ya kwamba sio mapenzi ya Bwana tuweze kuangamia. Sio mapenzi ya Bwana tuweze hata kupata shida, because he died at the cross and he became poor so that we may become rich. Asitupigie Bwana makofi. He is calling us rich. Hata kama watu wametenda wamesema, hata kama watu wanakuangalia wanasema wewe ni maskini, it is good to know that by the grace of God we are rich because Jesus became poor so that we may become rich. Praise be to God. Number 5. Nikimbia kidogo naona muda unaisha. Number 5 is that the other exchange that happened is that we received glory instead of shame. We were supposed to be ashamed. Na hii ndio ilifanya Yesu avalishwe ile taji ambayo ilikuwa na mimba, the thorns. Akawekwa, ikamharass, ikamdunga, akatokwa na damu, akaaibika, akavuliwa nguo ili sisi tuweze kuvalishwa nguo ya utakatifu. Yeye akawekwa uchi mbele ya watu, ikawa ni aibu kwake. Ndio na sisi tuweze kupata nguo ya utakatifu ambaye itatupatia kibali mahali popote ambapo tutaenda. And therefore Jesus was ashamed so that we can receive the glory of God. And therefore, brethren, today as we leave this place, it is my prayer that tutakuwa tumeondolewa aibu yetu yote, aibu ya aina yoyote ambayo unapitia ikaondolewa, kwa sababu Yesu alivuliwa nguo akafanywa akae uchi mbele ya watu so that you may receive the glory of God. It is my prayer that today we are receiving that glory as we go out of this house of the Lord. We go as people who carry the glory of God. Praise be to God. We carry the glory of God. Tuende watu ambao hata tukionekana, tukifika mahali popote, neema ya Bwana inaonekana, utukufu wa Bwana unaonekana, because there is glory that is being exchanged on our behalf. Our shame is being taken by Jesus as we receive the glory that will even open doors for us. Isaiah 61:7. Isaiah 61 verses 7. Instead of your shame, you will receive a double portion. And instead of disgrace, you will rejoice in your inheritance.
And you will inherit a double portion in your land, and everlasting joy will be yours. This is a promise. This is an exchange that is happening at the cross today, that instead of our shame, we shall receive a double portion, a double portion of the glory, a double portion of the glory that is supposed to be released at the cross of Jesus Christ. And instead of disgrace, you will rejoice. You will rejoice in your inheritance. Which inheritance? The inheritance that we are receiving from the cross of Jesus Christ. The inheritance that we are receiving from the death of Jesus Christ. We are becoming part of eternity because Jesus is doing a transaction today, a transaction that is making us receive a double portion. And also he says, everlasting joy will be our portion because Jesus is dying at the cross. And number six, the sixth exchange that is happening at the cross is acceptance instead of rejection. Sometimes we say that we are having a spirit of rejection, tunakataliwa sijui nini, but I came to say today, because of the death of Jesus at the cross, we are receiving acceptance. We are receiving favor instead of that rejection ambayo huu unasema kila wakati sijui unaenda wapi unakataliwa. I want to declare today, because of this exchange that is happening at the cross of Jesus Christ, you are going to be acceptable wherever you go, wherever you go. I declare that because of the death of Jesus Christ, you are going to be accepted. You are not going to be rejected, whether it is in business, at your workplace. I declare because of the death of Jesus Christ, you are going to receive acceptance. You are going to receive favor because you are not going to be rejected. Jesus was rejected on our behalf. Akakataliwa na wale watu hata walikuwa wanajiita ni makuhani wakati ule, but he was rejected so that we can be accepted. May you receive your acceptance. May you receive your acceptance. May you receive your favor. Wherever you go, you be accepted. Wherever you go, you be embraced because of the death of Jesus at the cross. Colossians 1, verses 21 and 22. Yes, we were once rejected. We were once alienated. Once you were alienated from God, and you were enemies in your mind because of your evil behaviors. Verse 22. We were alienated because of our behaviors, because of our sins. But Jesus came to carry our sins. Verse 22. But now he has reconciled you by Christ's physical body through death to present you holy in his sight, without blemish and free from accusation. Praise be to God. All our accusations zimechukuliwa, hatutakataliwa tena, kwa sababu kuna mmoja ambaye amechukua all the accusations ambazo zingepelekwa mbele za Bwana, kama zenye shetani alipeleka kuhusu Ayubu. Kwa accusations zetu zote, I declare today at the cross zimeondolewa. All the accusations, kuna mambo ulitenda, kuna mambo ambayo huwa yanakuhaunt. I came to declare today, through the death of Jesus Christ at the cross, all the accusations zimeondolewa. Praise be to God. Na kwa sababu accusations zimeondolewa, acceptance will be your portion. Favor will be your portion. You will be embraced by great. You will be embraced by great people. You will be embraced by great things because the Lord Jesus Christ is dying at the cross so that we can be accepted and we will never again be rejected. And finally, Jesus exchanged at the cross illnesses and healing. So we received healing instead of illnesses. We receive healing instead of illnesses. By his wounds we are healed.
This one we find in the book of Isaiah 53, tumesoma hapo. By his wounds we are healed. Kwa hivyo kama kuna mmoja yeyote ambaye ameingia ama anasikiza siku ya leo na anasumbuliwa na ugonjwa wowote, today is our day to declare that by the wounds of Jesus Christ I am healed. I will not suffer again because Jesus was pierced and by his wounds I am healed. Sitasumbuka tena na magonjwa kwa sababu pale msalabani uponyaji umepatikana. We can also read 1 Peter 2:24. 1 Peter 2:24 as we wind up, that Jesus is exchanging illnesses with healing. We are receiving healing. He himself bore our sins in his body on the cross so that we might die to sin and live for righteousness. Alafu pale kumalizia, by his wounds you have been, by his wounds you have been, and therefore ours is now to possess that, is to testify, is to declare that by the wounds of Jesus Christ, yenye inafanyika leo msalabani, I want to declare that that transaction will bring healing to me, that that transaction haitaniacha vile tena. It is for you now to declare, it is for you now to possess, it is for you now to testify that this transaction that is happening today, it will bring an exchange. And it doesn't matter what illness is bothering you. Declare, as the word of God says, that by his wounds I am healed. I will not suffer anymore. I will not remain in pain, because by his wounds I am healed. May you receive your healing. Because that is an exchange that is happening today at the cross of Jesus Christ. That is a transaction that Jesus is making himself. He is paying for your pain. He is paying for your illnesses. He is paying for it so that you may become healthy in the name of Jesus Christ. My brothers and sisters, it is done at the cross. Na ndiposa akimalizia hapo, na hiyo ndio nitamalizia nayo, akamalizia kwa kusema it is finished. The transaction is done. The exchange is done. It is finished. It is for you now. It is for me now to receive by faith, and it shall happen. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Let us be upstanding for a word of prayer. Tusimame tuweze kuomba. And maybe you are there and you want to tell the Lord, I need this exchange. I want to receive this exchange. Isikuwe tu ilifanyika msalabani, but today I want to receive it myself. I want to make it personal. I want to receive that transaction that was done at the cross. Inua mkono wako tukifunga macho yetu. Kama uko hapo ungetaka kumwambia Bwana, ninataka kuchukua, ninataka kupokea that transaction. Nataka kupokea that exchange. Wewe ndiye unajua ni nini hicho ambacho ungetaka kubadilishiwa na Yesu Kristo pale msalabani. Wewe ndiye unajua ni nini. It may be healing. It may be acceptance that you need. It may be glory that you need. You have been ashamed enough. The Lord is giving you that glory. You may be in need of abundance. You may be in need of such a blessing. You may be in need of life. You may be in need of righteousness. Whatever that you want the Lord to exchange at the cross, inua mkono wako tu mahali pale tuweze kuomba. And the Lord, because He's in the business of transacting, He is in the business of exchanging our circumstances. The Lord is there and He's willing to do so in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Shall we pray? Baba, tumeinua mikono, tuinue vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako, twalitukuza na kulihimidi jina lako. Twasema ni asante kwa sababu siku ya leo ambayo unaangikwa msalabani, tunaposherehekea kifo chako msalabani, you have reminded us that you are exchanging our circumstances. And now, Jehovah Lord, look at your sons and daughters ambao wameinua mikono yao. Jehova Mungu wa Israeli, wanaomba ukawabadilishia hali. And because it is you who has reminded us today that you are exchanging our situations, I now declare as your servant that there is an exchange business that is going on now in this altar, that there is an exchange business ambayo inafanyika sasa. Jehovah, may you exchange it now. Exchange your people's pain to you with your glory.
Oh God. Exchange their illnesses with your healing, God. Exchange their curse with a blessing. Whatever Jehovah Lord has made your people to lace your hearts, I now declare with the powers given unto me and the authority of heaven that a transaction is happening in the name of Jesus Christ. That an exchange is happening now in the name of Jesus Christ. I declare an exchange now. I declare an exchange now. I declare an exchange now in the name of Jesus Christ. Chochote ambacho ungetaka Yesu akubadilishie, I now declare from this altar that it is done, that you receive your exchange now in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, receive your exchange. Receive your exchange. Receive your glory. Receive your glory. Receive abundant life. Receive healing in the name of Jesus Christ. Receive blessing. Receive glory instead of shame in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you for dying at the cross so that you may exchange our situations, so that you may transact this business and bring us new life. In the name of Jesus, we praise you and we honor your holy name. Tunaweza weka mikono yetu chini, but if you are there and you'd like to receive Jesus Christ as your savior, you may lift your hand. Hii ni siku ya maana, siku ya kutuletea Ukristo, siku ya kutufanya Wakristo. Are you there? You'd like to receive Jesus as your savior? Just lift up your hand. If you're there, ungetaka kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wako, ungetaka kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wako, inua mkono juu vizuri ndio niweze kuona. If you are there, naona kama kuna mkono imeinuliwa pale nyuma. Tafadhali karibia mbele if you'd like to receive Jesus Christ as your savior. If you'd like to receive Jesus Christ as your savior, kindly come forward. Kindly come forward. Yes. Tumu-encourage kwa makofi anapokuja dada yetu aweze kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa nafsi yake. Ni vyema kujua siku ya leo ni siku ya wokovu. Wokovu wetu ulipatikana kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani. Na kwa hivyo an exchange is happening from eternal death to eternal life. Kuna mwingine angetaka kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi, sababu there is an exchange today ambaye inaleta uzima wa milele, ambaye inatupatia uhai ambao ni wa milele. Hata kama masaa imesonga, ni vizuri tuombe pamoja na dada yetu huyu. Nitauliza elders wakaribie mahali hapa ili tuweze kukabidhi dada yetu mikononi mwake Bwana anapopokea wokovu wake Kristo ambao ulifanya Yesu Kristo aweze kushuka, aweze kuja hapa ulimwenguni, aweze kufa katika msalaba, kifo cha aibu, ndio tuweze kupata uzima wa milele. Nitauliza dada yetu apige magoti hapa ili tuweze kuomba.
Mungu Baba, naja mbele zako nikiwa na shukurani nyingi kwa kuwa uliniumba kwa mfano wako nikutukuze.
Mungu Baba, naja mbele zako nikiwa na shukrani nyingi kwa kuwa uliniumba kwa mfano wako nikutukuze,
Lakini nimekuwa kwa dhambi nikakosa kukutukuza.
lakini nimekuwa kwa dhambi nikakosa kukutukuza, lakini siku ya leo nimekata kauli
Lakini siku ya leo nimekata kauli ya kuacha mambo ya ulimwengu na kukufuata Yesu, wewe uliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu.
ya kuacha mambo ya ulimwengu na kukufuata Yesu, wewe uliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu.
Sasa naomba tia ndani yangu Roho wako Mtakatifu, tia ndani yangu kiu ya maombi, kiu ya kusoma neno lako na kutenda mapenzi yako, ili utakapokuja
Sasa naomba tia ndani yangu Roho yako Mtakatifu, tia ndani yangu kiu ya maombi, kiu ya kusoma neno lako na kutenda mapenzi yako, ili utakapokuja
kuwapatia ufalme wa mbinguni
kuwapatia utukufu wa mbinguni waliokuamini, nikuwe mmoja wao.
waliokuamini, nikuwe mmoja wao. Ninaomba sasa, kutoka siku ya leo, mimi ni mtoto wako.
Ninaomba sasa kutoka siku ya leo, mimi ni mtoto wako.
Andika jina langu katika kitabu cha ufalme
Andika jina langu katika kitabu cha ufalme na uzima, ulifute katika kitabu cha mauti.
na uzima, ulifute katika kitabu cha mauti. Katika jina la Yesu nimeokoka na kukuamini.
Katika jina la Yesu nimeokoka na kukuamini.
Amen.
Amen.
Makofi mazuri kwa Bwana, makofi mazuri kwa Bwana, makofi mazuri kwa Bwana. Tunapoenda kuomba pamoja na dada yetu.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa yale ambayo umeyatenda wakati huu. Asante Mungu wetu kwa dada yetu ambaye umemwokoa asubuhi ya leo. Twampeana mikononi mwako. Wewe ambaye ulitupa Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye amekiri dhambi zake asubuhi ya leo. Na sasa twampeana mikononi mwako. Mungu wetu, ukamuoshe na hiyo damu ya Yesu Kristo. Ukamfanye msafi mbele ya macho yako. Ukaendelee kuwa pamoja naye katika maisha ya wokovu. Ukamsaidie kukiri neno lako kila wakati. Ukamsaidie kukuomba Mungu wetu. Ukamfunze Mungu wetu kukiri jina lako mbele ya watu ambao watakuwa pamoja na wao. Mungu wetu ukamuongoze. Maisha yake twayapeana mikononi mwako. Yeye Mungu wetu tunakuaminia tu, maana umemwita na jina lake. Asante Mungu wetu, maana umeandika jina lake katika kitabu cha wokovu. Na sasa Mungu wetu umemweka huru. Tunakushukuru na tunakuinua. Mungu wetu, huyu msichana twampeana mikononi mwako. Muongoze na Mungu wetu kambariki pamoja na jamii yake. Mungu wetu kawatende mema. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.